Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ninapenda kukukaribisha kwa namna ya pekee sana katika mfululizo wa mafundisho haya ya kweli za Biblia. Karibu sana katika siku ya leo tunapoenda kuangalia ukweli juu ya Sabato. Nikukaribishe kwa namna ya pekee, usiondoke, kaa nami mwanzo hadi mwisho. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, Mungu wetu wa mbinguni ndiye mwanzilishi wa Sabato, ndiye mwasisi wa Sabato. Alipokuwa amemaliza kuumba dunia hii na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Bwana akaibarikia siku hii ya Sabato akaitakasa. Maneno haya tunayasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 1 hadi mstari wa 3 kwamba Mungu alistarehe siku ya saba akaibariki, akaitakasa, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hivyo Mungu alianzisha hii siku ya Sabato na iliwekwa maalum kabisa ili mwanadamu aweze kukumbuka uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Zaburi ya 111 aya ya kwanza hadi ya 4, Biblia inasema Mungu aliumba dunia na vyote vilivyomo. Fungu la 4 tunasoma amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Mungu aliweka siku hii ili kufanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu aliyoyafanya kwa muda wa siku sita. Mpenzi msikilizaji, nikwambie kwamba Sabato inamtambulisha Mungu kama ndiye muumbaji wa mbingu na dunia na vyote vilivyomo. Ndiyo maana hata wana wa Israeli walipokuwa wametoka utumwani Misri wakienda katika nchi ya Kanani, nchi ya ahadi, Mungu aliwakumbusha kurudi katika utamaduni ambao Mungu aliuanzisha tangu awali juu ya kuitunza siku ya Sabato. Alipokuwa akiwapatia chakula kinakuja kila siku wanaenda kuokota, lakini siku ya sita waliokota mara mbili, kwa ajili ya siku ya sita na kwa ajili ya siku ya saba, kwa sababu siku ya saba chakula hicho hakitashuka kwa sababu ni siku ya Sabato. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 na mstari ule wa 23 na mstari wa 26, Biblia inatuambia maneno haya kwamba siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, Sabato kwa Bwana. Kwa hivyo hamtakwenda kuokota chakula kwa sababu ni siku ya Sabato. Hivyo Israeli wakakumbushwa kwamba Sabato ni ya muhimu na inapaswa kutunzwa. Mungu wetu wa mbinguni Sabato aliiweka katika amri 10 za Mungu, na amri ya 4 inazungumza katika habari ya Sabato. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa 8 hadi mstari wa 11. Biblia inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Sasa angalia kile kinachosema katika fungu la 10. Biblia inasema, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Amri hii inatukumbusha mambo kadhaa. Jambo la kwanza, siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Wapo wengi ambao wanadhani ya kwamba Sabato ni ya Wayahudi, lakini leo Biblia inatuambia kwamba Sabato si ya Wayahudi, Sabato si ya wanadamu. Siku ya saba ama siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hii siku ya saba ni siku ya Mungu mwenyewe, ni siku ya Sabato ambayo Mungu mwenyewe anahitaji mwanadamu aliyeumbwa naye aweze kumheshimu kwa kuifanya kuwa ni siku ya ibada tu na wala sio siku ya kufanya kazi.
Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, Yesu alipokuja hapa duniani akawa mwanadamu, na alipokuwa mwanadamu alikuwa akiendelea kuzishika amri 10 za Mungu, na ndiyo maana utagundua katika kile kitabu cha Luka sura ya 4 aya ya 16, Biblia inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Katika kitabu cha Marko sura ya 2 na ile aya ya 27 na aya ya 28 inatuambia jambo la pekee pale tunaliona katika aya hii ya kwamba mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kwa hivyo ikiwa Yesu ndiye Bwana wa Sabato, wale wote ambao wanamwamini Yesu, wote ambao wanamfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lazima waitunze siku ya Sabato. Utagundua pia kwamba hata baada ya kuwa Yesu ameondoka hapa duniani kwenda kule mbinguni, aliacha wale mitume 11 waliendeleza desturi hii ya kuitunza Sabato. Sabato haikuishia tu Yesu alipokufa, la hasha. Ndio maana baada ya kuwa Yesu ameondoka, mitume waliosalia waliendelea kuitunza siku ya Sabato, kwa sababu Sabato haibadiliki, itadumu milele. Na ndio maana utagundua katika kile kitabu cha Matendo sura ya 16 na mstari wa 13, Biblia inasema mitume waliketi siku ya Sabato, walikuwa wakikutanika na wanawake waliokuwa wakikutana hapo kama ilivyokuwa desturi yao katika kuiadhimisha siku ya Sabato. Lakini pia kitabu cha Matendo sura ya 18 na ile aya ya 4, Biblia inatuambia Paulo pia alikuwa na kawaida ya kuitunza siku ya Sabato. Aliendeleza desturi hii miaka kadhaa baadaye, baada ya Yesu kuondoka, Paulo akaendelea kutunza siku ya Sabato. Ndiyo maana utaangalia katika fungu hili la Matendo sura ya 18 aya ya 4, Paulo alikuwa anatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato. Sasa mpenzi msikilizaji, unaweza ukauliza swali kwamba sasa ikiwa siku ya saba ndiyo siku ya Sabato, je, siku ya saba ni siku gani katika wiki? Biblia haikutuacha gizani, bado imeendelea kutuhabarisha habari hii, na katika kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 53 hadi mstari wa 56, Biblia inasema siku ile Yesu alipokufa akashushwa kwenye msalaba akiwa amekufa, akazingwa sanda ya kitani, akaenda akazikwa. Biblia inasema siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Kwa hivyo siku Yesu alipokufa kwa mujibu wa aya hii ni siku ya Ijumaa, na ndiyo maana Yesu alikufa Ijumaa na jioni ya Ijumaa akaenda akazikwa. Sasa angalia Biblia inachokisema katika ile aya ya 56, wanawake walirudi siku ya Ijumaa jioni, wakaweka tayari manukato na malhamu ya kuupaka mwili wa Yesu, wakayatayarisha vizuri kwa sababu Sabato inaingia, wakayaweka tayari. Lakini Biblia inatuambia katika aya hii pia kwamba walirudi na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa. Kwa hivyo siku ya Sabato ni siku inayofuata siku ya Ijumaa. Kwa hivyo Jumamosi ndiyo siku ya Sabato. Luka sura ya 24 na ile aya ya kwanza, Biblia inatuambia siku ya kwanza ya juma Yesu akafufuka, wakaenda kaburini wakakuta Yesu amefufuka. Kwa hivyo siku ambayo Yesu alifufuka ni siku ya Jumapili ambayo Biblia inatuambia ya kwamba ni siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kwanza, na kwa kuwa Jumapili ni siku ya kwanza, basi siku ya Jumamosi ndiyo siku ya saba ambayo Bwana anataka tuweze kuitunza. Baada ya kueleza hayo, mpenzi msikilizaji, nikueleze kitu muhimu hapa ambacho ni muhimu uweze kukielewa. Nini kilitokea baada ya hapo? Mitume wanaendelea kuitunza Sabato, ni kweli, lakini karne tatu baadaye ndipo kanisa la mitume wakalegeza misingi ya mafundisho yao, na hivyo watu wenye hila mbaya wakaingia kanisani na hoja za serikali zikaingizwa kanisani, yakawepo maridhiano ya serikali na kanisa, na kwa hivyo hoja za serikali zikaingizwa kanisani. Ndipo katika mwaka wa 321 mfalme wa kiserikali anaitwa Konstantino ndiyo akatoa amri ya kuiadhimisha siku ya Jumapili. Na utaangalia katika kitabu hiki cha historia, History of Christian Church, kitabu cha tatu katika sura ya 75 utakuta maelezo hayo wazi kabisa ya kwamba Konstantino aliweka siku ya Jumapili kuwa siku ya ibada na ikatangazwa na ikaamuliwa kisheria na mamlaka za kiserikali. Sasa baadaye kanisa Katoliki sasa likachukua hii siku ikaifanya kuwa ni siku ya ibada, na ndiyo maana mpenzi msikilizaji, nitakusomea baadhi ya nukuu hapa zinazoonesha ushahidi wa kubadilisha taratibu ya ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Kitabu cha kwanza ni kitabu The Covenant Catechism of Catholic Doctrine. Hiki ni kitabu kimeandikwa mwaka 1946. Kuna maneno haya: swali, siku ya Sabato ni ipi? Jibu, Jumamosi ni siku ya Sabato. Swali, kwa nini tunatunza Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu, tunatunza Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu kanisa Katoliki katika baraza la Laodikia la mwaka 364 baada ya Kristo lilihamisha taratibu ya ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Kwa hivyo utagundua haya maelezo katika kitabu hiki yanadhihirisha wazi ya kwamba taratibu ilihamishwa. Ndiyo maana utagundua kwamba hadi leo kuna watu ambao wanaendelea kuiadhimisha Jumapili, lakini si kutokana na maandiko ya Biblia, bali ni kutokana na utaratibu ambao kanisa liliona lifanye na likabadilisha. Kwa hiyo Jumapili imewekwa na wanadamu na sio Mungu. Lakini ushahidi mwingine katika Catechism of the Council of Trent ukurasa wa 402 toleo la pili. Toleo la kwanza lilifanyika 1560, lakini toleo hili la pili 1937 inasema hivi: kanisa limeona ni vyema kuhamisha uadhimishaji na utunzaji wa Sabato kwenda Jumapili. Lakini kitabu kingine cha Kikatoliki ni chapisho hili la Kikatoliki lenye mambo yafuatayo. Chapisho la kwanza Catholic Mirror, Septemba 23, 1983 na Catholic Record of London Septemba 1, 1923. Huyu H.F. Thomas ambaye ni Chancellor of Catholic Cardinal Gibbons anathibitisha kuhusika kwa kanisa katika badiliko la siku ya kuabudu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Haya maelezo yote katika vitabu vinadhihirisha wazi jambo hili. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, ukiona watu wanaadhimisha siku ya Jumapili si kutokana na maelekezo ya Mungu, la hasha, bali ni kutokana na wanadamu walipanga wakaona yafanyike hayo. Lakini ukweli ni kwamba kwa sababu tunajifunza kweli za Biblia, sisi wanadamu tunayemwabudu Mungu lazima tuendelee kuheshimu kile ambacho Mungu alikisema na sio wanadamu walichokisema, kwa sababu Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu milele zote. Mpenzi msikilizaji, nataka nikuonyeshe vitabu vingine katika ulimwengu wa imani vinathibitisha wazi kuhusiana na ukweli huu wa Sabato. Naam, katika Qur'ani, ukisoma katika Qur'ani sura ya 7 inaitwa Surat Al-Araf aya ya 163 utakuta kuna habari hii. Na waulize habari ya mji uliokuwa kando kando wakivunja Sabato. Hapa nasema Jumamosi ya mapumziko. Samaki walikuwa wakiwajia juu juu siku ya mapumziko yao, na siku zisizokuwa za mapumziko hawakuwa wakiwajia. Kwa namna hiyo tuliwajaribu kwa sababu walikuwa wakifanya upotovu. Kwa hivyo anasema Sabato iliwekwa tena, anasema ni Jumamosi ya mapumziko. Haya, lakini aya nyingine ni katika sura ya 4, hii inaitwa Surat An-Nisa aya ya 154. Qur'ani inasema, na tukaunyanyua mlima juu yao kwa kufanya agano nao, na tukawaambia ingilieni mlangoni kwa unyenyekevu, na tukawaambia msivunje siku ya Sabato. Napenda maneno haya ya Qur'ani, inathibitisha wazi kwamba waliambiwa msivunje siku ya Sabato. Hapa nasema Jumamosi, na tukachukua kwao ahadi iliyo madhubuti. Lakini pia niweze kupeleka katika aya nyingine, Qur'ani inaeleza wazi ukweli huu juu ya Sabato pia. Anasema katika sura ya pili inaitwa Surat Bakara aya ya 65 na 66, anasema hakika mlikwisha kuyajua ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato siku ya mapumziko Jumamosi, na tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Aya ya 66 Qur'ani inasema, kwa hiyo tukaifanya hayo kuwa ni onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja baada yao, na mawaidha kwa wacha Mungu. Kwa hiyo utagundua kwamba siku ya Sabato iliwekwa na Mungu mwenyewe, anataka wale wote ambao wanaamini kwamba wameumbwa naye waweze kuitunza Sabato. Mpenzi msikilizaji, naomba uweze kuelewa jambo hili kwamba Sabato haishi tu hapa duniani. Sabato itaendelea kuwepo milele zote. Hata wale watakatifu ambao hatimaye Bwana atakuja kuwachukua waende mbinguni wakakae kwa muda halafu warudi katika dunia mpya na nchi mpya, wataendelea kuitunza Sabato. Maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya sura ya 66 na ile aya 22 na 23, kama vile mbingu na nchi zitakavyokaa ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Fungu linaendelea kusema, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kwa hivyo hadi mbinguni Sabato itaendelea kutunzwa kwa sababu ni alama ya kumtambulisha kwamba Mungu ndiye muumbaji. Mpenzi msikilizaji, ninakutia moyo, endelea kujifunza ukweli huu, lakini leo fanya maamuzi ya kuweza kuitunza Sabato, fanya maamuzi ya kuweza kutembea katika amri ya Mungu. Na ikiwa ni kusudi lako kuendelea kujifunza zaidi, unaweza ukatuandikia katika namba za simu unazoziona kwenye skrini yako. Unaweza ukatuandikia ikiwa una swali, maoni ama ushauri, ama unaweza ukaenda katika kanisa la Waadventista wa Sabato lililo karibu nawe, waambie nimesikiliza mafundisho ya kweli za Biblia, nao watakuhudumia. Mwenyezi Mungu na akubariki, Mwenyezi Mungu na akulinde, Mwenyezi Mungu akuangazie nuru ya utukufu wake. Fanya maamuzi ya kuitunza Sabato maadamu unahitaji kwenda mbinguni. Mungu na akubariki. Karibu tena katika somo lijalo.